Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, karibu katika mada ya leo ambayo nitazungumzia namna ya kukausha maji maji katika sehemu za siri. Na maji maji haya, ndugu mtazamaji, yamegawanyika katika aina mbili. Kuna maji maji ya ugonjwa na maji maji ya kawaida. Sasa katika tiba leo nitakayokuletea hapa ni tiba ambayo itatibu matatizo haya yote ya aina mbili kwa wakati mmoja. Unisikilize vizuri. Tiba ya kwanza ya kutibu, ya kuondoa hayo majimaji ni majimaji ambayo mwanamke anakuwa nayo ya asili, ya kwamba atakapokuwa anashiriki katika tendo la ndoa, basi anakuwa anatoka na maji yaliyo mengi sana kiasi kwamba inaweza ikawa ni kero kwa yule ambaye anayeshirikiana naye katika tendo, na muda mwingine inachafua mpaka zile shuka ambazo zilizotumika katika kutandika hapo katika sehemu ya kulalia. Kwa hiyo kwa namna nyingine, kuna baadhi ya wanawake wanakuwa wanakelekwa na tatizo hilo, wanatamani waweze kuondokana na tatizo hilo siku moja. Sasa mtazamaji wangu, tiba tatizo hilo nitakuletea katika siku ya leo. Lakini vile vile maji ya ugonjwa ninayozungumzia, maji ya ugonjwa ni ambayo maji ya ugonjwa ni yale ambayo mwanamke anakuwa anatoka na sehemu za siri, yanakuwa anatoka na yanakuwa mara nyingi ni yenye harufu mbaya. Kuna baadhi ya wachache anakuwa hana harufu mbaya, kwa hiyo anajikuta anakuwa anachafua kabati yake au chupi yake kwa namna moja ama nyingine. Sasa maji ya aina hii vile vile tiba yake nitakuletea, nitakupa maelekezo. Tiba nitakayoitoa ni tiba ni moja, lakini ina maelekezo namna ya kulitibu tatizo katika haya matatizo mawili niliyoyaelezea hapo awali. Sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, kwa kuanza na tatizo la kutoka majimaji sehemu za siri, majimaji ambayo ni majimaji yanayotokana na ugonjwa yenyewe. Sasa kama hapo mbele yako unavyoona, hayo ni majani ya mbaazi. Kwa hiyo majani hayo ya mbaazi yana uwezo wa kutibu tatizo hilo la mwanamke ambaye anatokwa na majimaji katika sehemu zake za siri na anakuwa na harufu mbaya. Sasa mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utaweza vipi sasa kujitibu na kujiondolea maji hayo? Kwanza ieleweke kwamba kitendo cha wewe kutoka na maji hayo yanayokuwa yanatoka na kuchafua sehemu zako za siri na kuchafua chupi zako, maana yake maji hayo yanaashiria kwamba wewe una tatizo, una ugonjwa. Na mara nyingi sana inakuwa ni mtu huyu anakuwa anasumbuliwa sana na maradhi ya aina mbili, aidha fangasi zilizokithiri na zikakaa kwa muda mrefu katika sehemu zako za siri, au isipokuwa hilo basi itakuwa ni maradhi ya PID, Pelvic Inflammatory Disease. Kwa hiyo itakuwa ni miongoni mwa vitu hivi viwili nilivyoviainisha hapo, ndio vinaweza vikakusababishia mtu kawa unatokwa na maji maji yaliyo mengi. Isipokuwa hivyo basi inaweza ikawa ni UTI sugu sugu iliyopitiliza. Na lakini mara nyingi sana inakuwaga ni matatizo hayo mawili niliyoyaelezea. Moja inakuwa ni tatizo la PID, inakuwa inatoka maji maji kama maziwa na mara nyingi anakuwa ni harufu mbaya. Lakini vile vile mtu ambaye anakuwa amesibiwa na fungus kwa muda mrefu, vile vile yanatoka hayo majimaji yanakuwa na harufu mbaya. Lakini yule ambaye inakuwa majimaji yanatoka na yanakuwa hayana harufu mbaya, mara nyingi sana inakuwa inasababishwa na UTI iliyo sugu. Kwa hiyo akitibu UTI anaona yale maji yamekata. Sasa mimi nazungumzia kwa hivi vitu viwili. Kama wewe ambaye unahitaji kwamba ukaushe maji kwa hivi haya maji ambayo yenye harufu na yale yasiyokuwa na harufu, basi utatumia majani hayo ambayo unaona mbele yako ambayo ni majani ya mti wa mbaazi. Sasa majani hayo utayaponda ponda, utayaweka katika sehemu zako za siri, utavalia na pedi. Baada ya kuvalia pedi, utakaa nayo pale utakapokuwa ukienda kujisaidia haja ndogo, hakikisha kwamba sasa ukishayatoa yale au yarudishi tena, utatengeneza, utaponda mengine, utaweka. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7 tu, na baada ya kutumia ndani ya siku 7 basi utajionea maajabu. Yale maji yatakuwa yamekauka.
Kwa hiyo utakuwa umeweza kulitibu tatizo hilo na utakuwa tena hutoki na maji yenye harufu mbaya. Sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, kile kitendo cha kuwa maji hayo hayatoki haimaanishi umetibu ugonjwa kwamba sasa PID yako haipo, sasa fangasi zako hazipo. Hapana. Kama ni PID yamesababishwa na PID, PID yako itakuwa haipo, lakini utakuwa umewamaliza wale bakteria waliokuwa wanasababisha kutoka kwa maji maji yale. Kwa hiyo unashauriwa sasa, kama ukishaona hizo dalili upime PID. Kama una PID basi uhakikishe unaitibu PID, na vile vile pia kama utakuwa ni fungus basi uhakikishe unatibu fungus, na dawa za fungus nishaeleza katika chaneli yangu hii hapa. Sasa ndio utakuwa unatibu kwa namna hiyo. Sasa tukienda katika upande wa pili ambapo ni swala la majimaji yale, hususani mwanamke akiwa analiendea tendo anakuwa anatokwa na majimaji mengi sana kiasi kwamba anaweza akachafua mpaka zile shuka walizotandika kipindi anapoliendea lile tendo. Sasa mwanamke wa aina hii, kwanza kabisa, kabla sijamuelekeza ni namna gani ya kuweza kutibu tatizo hilo, basi anatakiwa apunguze matumizi ya kula ndizi kwa wingi. Mtu kila ndizi kwa wingi kunaongeza maji kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ajitahidi sana apunguze matumizi ya ulaji wa ndizi. Sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sikukatazi kula ndizi, ila kula ndizi kupindukia. Sasa wewe mwanamke ambao sasa una asili hiyo, wala ndizi huli sana wala nini, lakini bado una tatizo hilo, basi suluhisho lake ni kama ifuatavyo. Kama ulivyonisikiliza nikakuelezea ni namna gani ambavyo maji hayo yanaweza maji yale ya awali yanaweza kutibiwa, haina tofauti kubwa sana na maji hayo ambayo yanakuwa ni maji ya maji ambayo ya kutoka kipindi cha wakati wa tendo. Sasa mtu huyu atakachotakiwa kukifanya, atatakiwa vile vile kuponda ponda majani ya mti huo wa mbaazi, ambao kama jinsi unavyoona hapo, utachukua majani hayo utaponda ponda, na baada ya kuponda ponda, sasa mtazamaji wangu, utatia katika sehemu zako za siri, utavalia na pedi. Sasa wewe utakuwa unatumiaje? Sasa wewe matumizi yako yatakuwa ni tofauti na yule mtu wa kwanza ambaye ilikuwa ni kwa maradhi, yani kwamba yeye yale maji maji ni ya maradhi na ni harufu mbaya. Wewe utakavyotumia utakuwa unatumia kila baada ya siku 3 au siku 4. Kwa hiyo utatumia siku 3, utapumzika siku 3 au siku 4, utatumia tena siku 3. Kwa hiyo utakuwa unapumzika siku 4, unatumia siku 3, unapumzika siku 4, unatumia siku 3. Kadri unavyozidi kuendelea kutumia hivyo, utaona sasa hata kile kiasi cha majimaji ambayo unakuwa unayatoa au kipindi cha tendo yanakuwa yanapungua. Itafikia kipindi sasa mpaka sasa yale majimaji yatakuwa yanatoka kwa kiasi kidogo, kiasi kwamba hakiwezi kusababisha wewe ukaweza kuchafua shuka. Kwa hiyo sasa, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, inatokana sasa na wewe unayo mengi kiasi gani. Kwa hiyo kama una mengi sana, basi utatumia kwa muda mrefu. Kama sio mengi sana, basi ndani ya muda mfupi itakuweza kukufanya ukaweza kupona tatizo hili. Majani haya ya mti wa mbaazi yana uwezo mkubwa wa kukausha aina yoyote ya majimaji katika sehemu za siri za mwanamke. Ndio maana sasa nikakuletea tiba hii ambayo inaweza kwa namna moja ama nyingine ikakusaidia kuondoa tatizo hilo la kutokwa na maji mengi wakati wa tendo. Sasa hizo ndio dawa ambazo nimekuelezea katika siku ya leo, lakini kuna video nitakuja nikuleteeni ili muweze kujua sasa, ili utibu sasa kwa haraka zaidi. Kuna vitu fulani vingine ambapo kuna majani fulani mengine ambayo ukiongezea kwa pamoja ukatumia ile, sasa ndio inakuwa ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi kupitiliza. Sasa hizo mtazamaji, nitaleta katika video nyingine, utaweza kuzielewa vizuri. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina la ziada isipokuwa tu nakukumbusha wewe mtazamaji ambao bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu au video zetu tunazokuwa tunaziweka katika chaneli yetu hii.
Lakini vile vile usipitwe kabisa na kile tunachokiweka katika chaneli yetu hii, kwa namna moja ama nyingine ukaweza kupata elimu mbalimbali inayohusiana na masuala ya tiba pamoja na afya. Nakutakia siku njema mtazamaji.